The result of the vote is as follows. In favor, 93. Against, 24. Abstentions, 58. Draft resolution A/ES-11/L4 is adopted.
Katika siku ya 43 ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Umoja wa Mataifa UN umesimamisha uanachama wa Urusi katika Baraza la Haki za Binadamu la umoja huo, huku Rais wa Marekani Joe Biden akitaja ukatili unaoendelea nchini Ukraine kuwa ni ghadhabu dhidi ya ubinadamu. Hatua hiyo ya kusimamisha uanachama wa Urusi katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa inachukuliwa baada ya kundi la mataifa saba tajiri zaidi ulimwenguni G7, Umoja wa Ulaya EU na Marekani kuzidisha vikwazo vya uchumi dhidi ya Moscow, na hasa kufuatia picha za kutisha zilizosambaa hivi karibuni za miili ya watu wanaodaiwa kuuliwa na wanajeshi wa Urusi katika mji wa Bucha na Mariupol. Rais Joe Biden amesema visa vya watu kubakwa, kuteswa na kuuawa na katika baadhi ya matukio mengine miili yao kukatakatwa ni ghadhabu dhidi ya ubinadamu wao. Shirika la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa pia linasema ubakaji umekuwa ukitumika kama ngao ya vita nchini Ukraine. Kiev na washirika wake wa Magharibi wanavishtumu vikosi vya Urusi kwa kufanya uhalifu wa kivita kwa kuwalenga kwa makusudi raia nchini Ukraine. Hata hivyo, Urusi inakana shutuma hizo. Moscow hata hivyo imepinga hatua hiyo ya kusimamishwa kufuatia kura iliyopigwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA, ambayo imeita kuwa isiyo ya haki na iliyochochewa kisiasa. Nchini Ukraine kwenyewe watu wasiopungua 35 wamekufa na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa baada ya roketi kukipiga kituo cha treni katika mji wa Kramatorsk kinachotumika kuwaondoa raia wanaokimbia vita mashariki ya Ukraine. Duru za habari kutoka eneo la mkasa huo zimearifu juu ya hali ya kutisha ikiwemo kutapakaa kwa miili ya watu na dimbwi la damu muda mfupi baada ya kutokea shambulizi hilo. Taarifa juu ya idadi ya vifo na wale waliojeruhiwa imethibitishwa na mkuu wa kampuni ya reli nchini Ukraine, ambaye pia amesema shambulizi hilo limefanywa kwa kusudi kuhujumu miundombinu ya reli na wakaaji wa mji huo. Ingawa haijafahamika mara moja upande uliohusika na shambulio hilo, mamlaka nchini Ukraine ziliwataka wakazi wa mashariki kuondoka baada ya kuwepo uwezekano wa kutokea mashambulizi kutoka kwa vikosi vya Urusi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.